Their way into the market.
Rais Ruto ameanza ziara yake rasmi eneo la Pwani hii leo. Ruto kwa sasa yuko katika eneo la Mokowe, kaunti ya Lamu, kukagua mradi wa uchumi wa bahari na maziwa. Baadaye rais atazuru miradi ya serikali kaunti za Tana River, Kwale, Mombasa na Taita Taveta. Haya yakijiri huku watu 7,000 wa jamii ya Wapemba wakitarajiwa kupewa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa kutoka kwa Rais Ruto kaunti ya Kilifi. Katibu katika idara ya uhamiaji Julius Bitok amesema stakabadhi hizo zitatolewa na Rais Ruto atakapozuru eneo hilo hapo kesho. Watu wa jamii hii wameishi humu nchini kwa zaidi ya miaka 40.
Today we are here to be able to prepare the ground for the issuance of documents, that is birth certificates, ID cards and passports for the Pemba community who have been declared Kenyan citizens. So today we are with this committee led by the area member of parliament to be able to prepare the ground and prepare for the big ceremony. And I'm happy to say that this was the first directive by His Excellency that Pemba community be recognized as Kenyan citizens. And I'm happy, and we are happy as a State Department to have been able to implement this directive in a record time of 7 months.
Tuko hapa sio kuwapatia Wapemba peke yake hii uraia wa Kenya, lakini pia kusherehekea kwamba leo ama kesho Wapemba watatoka hapa wakiwa na kitambulisho, wale wengine watakuwa na passport, wengine hawajaona birth certificate kwa maisha yao, sasa wataona birth certificate, wataenda kule wakijua kuwa sasa hao.